Ya kwanza nijibie kwanza maswali mawili yaliyoulizwa jana. Ulizo ya kwanza inasema kuna mtu aliyeokoka ila baadaye alikuwa amezaliwa ndani ya jamaa ambayo iko discipline, bonne moralité, naye ameshika hiyo kanisani. Sasa mambo gani atakuwa na hesabu au mtu wa kale kwake ni yupi? Jibu yangu iko kwa Wagalatia 3:16. Soma mbio tukomboe muda.
Galatia 3:16 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi ahadi zilina tafadhali Wafilipi 3:16 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Haiko Wagalatia, wa Filipi.
Amen.
Biblia Takatifu, neno la Mungu inasema, lakini hapo tulipofika na tuenende katika lilo hilo. Amina.
Nadhani jibu iko hapo.
Amen.
Hapo tulipofika na tuenende vivyo hivyo. Ukajikuta mimi nilizaliwa katika jamaa ya Kristo na nikapewa tabia za Kikristo, nitaenenda katika yayo haya.
Amen.
Si ndio basi? Kama mimi nilijaliwa neema, sikuchezea dhambi. Niliwaambia tutafanya nguvu yote tuna conserve comme les politiciens. Kama banapata pouvoir, banajengaka mbinu zao zote ba conserve ile pouvoir. Awe na afanye nini? Awe na aendelee kuwa. Kama ulijaliwa neema ukazaliwa katika jamaa ya Kristo, jihadhari usiende kuchungulia ulimwengu. Usiende angalia ni nini inakuaga mdunia. Bana leo banasikia banazini banasikia banaiba banaanzae. Vile Mungu alikujalia ile neema uiconserve, sababu neema inaisha. Amen.
Amen.
Ulizo ya pili, tumesikia kwamba mtu hawezi kujiombea msamaha ila lazima aende kwa kuhani. Sasa msamaha tunaojiombea mbele ya maombi eti inakubaliwa au hapana? Hapa nitakuwa na vole mbili katika kujibia jambo hili. Kuko ile tunaitaka les indésirables. Les indésirables pour dire quoi? Kule kwetu tunaenda, kwetu tunapita, kuko vumbi. Si ndio basi? Si unaona wewe ukisimama pale, mnawaza hii mirago tunaikala hapo inatakata. Mbona hamsemi? Simjibie. Iko na mavumbi fulani. Me macho yetu hii haifanye nini? Haiwezi kuyaona. Me aliyevaa nguo ya mweupe akasimama, hiyo peke itamtangazia uliketi kwenye wapi?
Kwenye vumbi.
Kwenye uchafu. Kule kwetu tunapita toute la journée, masikio yetu inasikia vya mbaya, macho yetu inabiona. Na kwa vile vinachafula zamiri zetu, tunarudia kuko mavumbi, kuko matakataka zenye hazigunduliwi isipokuwa unasirita kidole hivi njoo sasa unaangalia unaona kumbe kwa uchafu. Ona, si mnaona hata kama Shemasi alipitisha Kanani kwa hii Mama Furaha, mlipitisha Kanani kwa hii. Na kila mwaiko anaiona sanaona kama inafanya nini? Natakata. Ni sasa angalia mikono yangu nyuma ya kuisirita. Kuisha kuwa nini? Kuko nini? Ni angalieni ninyi wenyewe inaifanana. Ambia aliye pembeni vile ndio maisha yetu iko ya kila leo. Umwambie mimi niko nasema na sauti utanilipa nini? Voilà, c'est ça la vie spirituelle. Inatuoblige muache ile mahubiri ya batu ya neema. Benye bana baonyesha sa vile mkiokoka fini la récréation. Non, tunatakiwa damu ya Yesu kutuosha du jour au jour. Sababu kuko ma indésirable. Indésirable ndio kwa hakubidésire. Haukubitaka. Mais bio pekee vitafanya nini? Vitajileta, vitakukuta na vitakufanyaje? Vitakuchafua. Bile ndio tunajiombeaga kwa msamaha sisi wenyewe. Sasa tunarudi kazini, sasa tunarudi sokoni, tunarudi sokoni, tunarudi kwetu tulikuwa tu. Tunajua kama qu'il pleuve ou qu'il neige de gré ou de force, que nous le voulions ou pas, Tutachafuka. Sababu hii dunia haiko nini? Haiko mbingu, haiko yetu, haiko mbingu. Hii dunia ni mbaya na mfalme wayo ni nani? Ni Shetani, baba wa uongo. Eske ninaeleweka hata mfano mimi nawapatia hapa? Mwenye kwa naangalia hapa naona uchafu basi. Angalieni vidole vyangu sana ilikaza sana. Inaleta nini? Inaleta uchafu. Masikio yenu inasikia vya mbaya. Amone hata ima Android zemuko nazo leo. Kama siseme ile nani atawaambia? Kuna mapicha za uchi, kuna maprono, kuna picha zibaya. Au kuitaka mesa unafungula ma application zetu zote zinaifanya nini pastor? Zinaishusha, me inachafua les indésirables. Kama hauendi muwepo wa Baba, njo ile siku moja nilifundishaka juu un temps de recueillement avec Jésus. Kama mu maisha ya Mkristo hakuwake na temps ya rekema, hakuwake na muda yako ya kimya wewe peke na Mungu bila kuomba nguo, chakula, uponyaji, ne unaenda tu mkutanane na nani? Aseme na wewe, azungumze na ile ndio inatuondoaka kwa maendezira.
Amen.
Kila mara muwepo ya Baba. Sababu ya ndio tunaita mapusiere, anatubuzie, anatupulizia tena bule mavumbi bunafaa tena nini? Aonaje kama haukufanya ile zile mapicha zinageuka sasa maimaje ya munini yako, ya mwakili yako. Vile vile uliona kwa hii matelefone yenu, vile uliona mwa hii dunia, huu dada bwe bunapita, bunavala sijua toute la journée ndio inageuka nini yako ya mchana yote. Ndio inageuka image. Pale kuna shinda kunganda bako wanapiga helele helele, kamati ya chini, kamati ya chini. Unasikia ile masonorisation ndio inafanya nini? Inabakia mumoyo na masikio toute la journée. Ameniokoa Yesu, anafanya nini mara moja anapotea. Ile kamati ya chini njoo juu unashinda pembeni ya nini? Ya bile bile eske utaievite basi. Ba mkree yenu dunia basi ndio muvievite. Mkree yenu soko basi ndio muvievite. Ndio maana kila saa tunarudia tunaambia Baba unisamehe.
Amen.
Baba unihurumie.
Amen.
Nini vye niliona leo, vye nilisikia leo, vyenye haviwezekani, na kuna vingine mimi naweza waza ni vizuri, lakini kumbe wewe mutakatifu wako uliona ni vibaya na vimechafua maisha yangu. Ala, me hautafanya uzinifu kisha uanze ambia Baba katika jina la Yesu nisamehe.
Amen.
Naanza eleweka sasa. Eske kitu inabadilika hapo au haibadiliki? Hautaiba, unamaliza iba kisha unaanza sema ah, Baba umeona basi nimeiba unihurumie. Hapana. Nani alijikata kisha mwenyewe akajiganga? Ni wawa. Kwanza jana nilibambia maombi ya mwenye dhambi Mungu haifanyi nini? Haisikii. Ulishafanya dhambi kisha peke ujiombee msamaha kwa Mungu, na kwanza we mwenyewe haukubaliwi tena. Simaka kwanza Mungu afanye nini akupokee macho yake ndio asikie vile utamwambia. Je crois je m'explique. C'est impératif. Malaki chapitre 2 le verset 7. Soma mbili kisha tusome neno la leo. Na waza aliyeuliza ninaona iko ndani amepata jibu.
Malaki
2:7. Inasema 2. Nadhani.
Malaki 2:7.
Haya ufike leo 2. Nani alishafika asome?
Malaki 2:7 inasema ni kazi ya makuhani.
Hawezi soma kwa jina la Yesu.
Malaki 2:7 tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ni kazi ya makuhani kuwafundisha watu maarifa ya kweli juu ya Mungu kusudi watu waendee kwa kujifunza mapenzi yangu kwao. Maana makuhani ni wajumbe wa Yahweh wa majeshi. Amen.
Sasa mvute pale basi. Ule mwalishabambia ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Msikuwa mnafasiri Biblia vibaya. Akasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, maana nilikutendea dhambi wewe. Nilikuvunja moyo wewe, ni pale nitakuja kwako. Ne hapana, tuko mchumba ya maombi hivi tunasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa huyu anamwendea huyu anasema bwana niliiba, na mwenzake anasema na mimi nilizini. Bo niombee basi. Mwizi anaombea mzinifu na mzinifu anaombea mwizi.
Mwizi mwenzake.
Sasa
Haitawezekana. Aibu.
ndio inakuwa sasa ni maarrangement l'amiable Jose muko amo sasa. Hii Kiswahili hayo ni nzuri zaidi ya huyu.
Huyu akisoma hamtaelewa zaidi. Soma usikie. Msiwaze kama somo halianza, somo ilishaanza zamani. Tuko na devoir ya kuwaendea makuhani tulipotenda dhambi. Tuko na ile devoir. Ndiyo maana hekalu ilipojengwa ilikuwa na ile birika ya shaba. Symbole ya birika ya shaba ilikuwa makuhani mbele baingie muhekalu banajiangalia mule. Muko maji mena iko ya shaba, ya shaba ilikuwa iko ya kioo. Ni symbole ya utakaso kabla utakaso. Yaani makuhani wao wataungama dhambi kabla waungamishi. Walitakiwa wao ndio wasamehewe kabla ya msamaha kwa wengine. Sababu wao ndio watapatanisha wenye dhambi na nani?
Na Mungu
Sasa haitakiwi tena wakutaniwe wao ni wenye nini? Wenye dhambi. Ndio maana wao kabla ya ibada kulikuwa birika ya maji. Bananawa viweko na kishi kwa nanawa na ilikuwa najiona ndani. Kiroho ilikuwa symbole ya nini? Ya utakaso. Sababu yeye ana daraka ya kuleta zile roho zenu zote kwa nani? Kuhani mkubwa yeye, hivi niko hapa pamoja na makuhani wote. Yenye nilitofautisha na wao ni nguo ya mimi navala, ayo ile ya kuhani mkubwa yeye ilipasha kuwa na mifuko 12 hapa. Ile mifuko 12 ina symbolize nini? Kabila 12 zote za Israeli. Ina maana yeye ndio anazifanya nini?
anazibeba.
Anazibeba. Na akiingia patakatifu pa patakatifu, kuhani akiomba msamaha hawezi sema utusamehe. Ni kusema ile maombi yako haiendi fast. Sababu ulishajifanya mwenye dhambi pamoja na wenye dhambi wengine. Sasa nani ataombea nani? Nani atapatanisha nani? Kuhani angeingia patakatifu, yeye haombi unisamehe, utusamehe. Hapana. Hapana. Unisamehe. Sababu yeye anabeba zile dhambi zao zote. Hawezi sema tena Israeli amefanya dhambi, anasema mimi Israeli nimeiba. Juu alishazikusanya zile zote anazibeba. Ile symbole ilikuwa haiko yake, na ilikuwa symbole ya nani? Ya Yesu Kristo.
Amen.
Mwenye yeye atabeba dhambi zetu. Yeye amebeba 12 wakati Yesu atabeba na zangu na za Moize na za Abel na zenu ninyi.
Dunia nzima. Amen.
Amen. Malaki 2:7 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake.
Imepasa eske pale kuko verbe gani? Haiko falloir na haiko imperatif.
Ndiyo.
Kuhani atake asipotaka midomo yake ihifadhi maarifa, iwe na fadhili mule ndani, iwe na baraka mule ndani, sababu ndio kazi yake. Kila saba anakuwa anawakilia baraka. Haleluya!
Amen.
Na imewapasa watu nao kufanya nini?
Kuitafuta.
Watafute maarifa kwa wanani. Uliza aliye pembeni, ulishaona kuhani wa hii kanisa mara ngapi wewe tangu uko? Uikale hapo. Huyu ndio mimi napenda, uirudilie kisha tusome. Mnawaza somo halianza.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ni kazi ya makuhani kuwafundisha watu maarifa ya kweli juu ya Mungu, kusudi watu wawaendee kwa kujifunza mapenzi ya kwao. Maana makuhani ni wajumbe wa Yahweh wa majeshi.
Ni ba messager. Ni hii inasema imewapasa, hii inasema ni kazi, hii inasema ni wajibu. Kazi, devoir. Que tu veux ou que tu ne veux pas. Mungu awabariki. C'est obligatoire.
Amen.
Laissons ça. You continue. Twende. Leo tunaenda na swali ya pili ya kujiswali katika uchambuzi wa maisha yetu ya kiroho. C'est impératif kwa tunachambua maisha yetu ya kiroho. Yanaendeleaje? Yakoje? Yanaendelea, yamerudi nyuma, yanasimama. Yale maswali matatu. Je, kiroho yangu, maisha yangu ya kiroho inafanya nini? Inaendelea au inasimama au inarudi nyuma? Est-ce qu'il ina progresser au ina stagner au ina rétrograder? La première question tulisema utajiuliza, Suis-je né de nouveau? Na kama mimi ndio ningebauliza, êtes-vous né de nouveau? Je, nimezaliwa mara ya pili? Hata kama mimi nafunuliwaga na mimi naimbaga na mimi nahubiriaga, lakini kweli nimezaliwa mara ya pili? Malgré mes années, miaka yangu, âge yangu ya imani, lakini kweli haiko ya Mwira, haiko ya pasteur, yako wewe peke kujiswali. Kuzaliwa mara ya pili, révision kidogo, ni kupokea tabia za Mungu katika maisha yetu.
Amen.
Maelezo mengine ni mengi, inaomba sisi tubebe. Jana tulisoma maandiko mazuri, ikasema tutafanana picha zake yeye aliyetuumba. Tukasema tire ya pili, iweni watakatifu kama vile yeye alivyo aliyewaita alivyo mtakatifu. Nani alituita? Mungu. Akatuita mwito ya kwanza ya neema, na ile mwito ya neema inatutosha mdhambi, inatufanya Wakristo na inatuoblige tuwe watakatifu. Siwezi ruka pale. Ndio maana jana niliwaambia détrompez-vous et désolé. Nyi Bakristo mnawaza hivi sikuwe na huduma vya utakatifu ni vya mapasteur, vya kujidonner sana mu matière ya kiroho, vya kudébrouiller sana sainteté ni vya wale wanaimbaga juu abo zambi zao zitazuia nini?
Basi
Basi imbe, zambi zao zitazuia basihubiri, zitazuia basifunuliwe.
basihubiri.
Mimi naweza kunywa pombe yangu na nenda muibada et ça ne dérange pas, mais ça dérange.
Oui, oui.
Que Dieu vous aide à jamais. Ça dérange.
Amen.
Ni devoir ya kila mwenye ameitwa na Mungu kupigana awe mtakatifu.
Amena.
Haleluya.
Amen.
Sababu mbingu haiko ya bapasteur, haiko ya bahudumu, mbingu ni ya bale baliokoka.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu awe pamoja na nyinyi. Tuache hili. Swali yetu ya pili leo ni kujiuliza, tangu niokoke kiango ya imani yangu imefikia wapi? Depuis que je suis sauvé, quel est le degré de ma foi? Amen.
Amen.
Est-ce que imani yangu inaongezekaga ina kanjiro mwemereri ndamuje mimi nakuwa na imani au sikuwa na imani? Mimi nakuwae. C'est ça la deuxième question. Voilà la deuxième question. Kiango ya imani yangu tangu nimeokoka imekuwaje? Tusome Warumi sura 1 mstari ya 17. Warumi sura 1 aya ya 17. Pale njo kuna neno letu la leo.
Warumi sura 1 aya 17.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Biblia Takatifu neno la Mungu inasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, imani
Toka,
Hata
hata imani,
mbona mjibie toka?
imani hata imani.
imani, hata imani.
Njo kusemaje? Maliza.
Kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Amen.
Amina.
Mungu awabariki.
Amen.
Question yetu ya pili mu uchambuzi ya maisha yetu ya kiroho tunapaswa sasa tunajichambua. Sasa peke tunasoma page ya kwanza ya Ukristo yetu, page ya pili, ya tatu, ya nne, vitabu vya maisha yetu, vitabu vya imani yetu. Swali yetu ya pili ni kujiuliza, kiango ya imani yangu tangu niokoke imekuwaje? Imekuwa kiasi ya pata gani? Degré ya imani yangu, pourcentage ya imani yangu inakuwagaje? Na Paulo anaambia Warumi, sisi tutatoka imani hata imani nyingine. En d'autres termes, imani yetu haitakuwa ile ile ya lundi ndio itakuwa ya mardi. Ya mardi haitakuwa njoo ya mercredi. Ya mercredi haikuwa njoo ya jeudi. Pour dire quoi? Du jour au jour imani yetu inapaswa ingia mu mabadiliko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imani yetu inatakiwa ingia mo changement. Inatakiwa ingia mo kakitu. Ah, hamtaelewa.
Inatakiwa kwa kiasi ingine, ningali naeleza vizuri, imani yetu haiombe iegemee upande mmoja, lakini naomba iamini hiki kinawezekana kwa Mungu na hiki kinawezekana.
Amen.
Hata kile ambacho hatujasikia kilitendeka kwa X kwa Y, na imani yetu inajua mimi ni wa pekee, kinaweza tendeka kwangu hata akikutendekaka kwa X, kwa manabii, kwa mitume, kwa waliotangulia.
Amen.
Maana mimi nami ni mwana wa Ibrahimu sawa sawa na wao.
Amen.
Toka imani hata imani.
Imani.
Mkristo anatakiwa kuendelea kuishi kwa imani na kufanya hivyo anakuwa, mnaelewa ile kukua pale haiko etre, anakomaa, verbe croître, anakuwa kutoka hatua hii hadi hatua nyingine. Nitawapa mfano njo muelewe vizuri, nifunze kwa mifano njo muelewe. Marta dada yake na Lazaro na Mariamu walimwamini Yesu? Simjibie, mnasinzia saa hizi. Marta na Mariamu wa dada yake na Lazaro waliamini Yesu? Haya, walimwamini na imani yao ilikuwa na mipaka. Imani yao ilikuwa inaegemea upande. Sasa soma maverse mtaona. Walijua kwamba Yesu anaweza kuponya, lakini hawezi kufufua. Ndio tutafasiria, mtaona. Imani yao iliwaonyesha kwamba Yesu angekuwako, Lazaro angefanya nini? Angekufa. Sababu angekutana angalia mo kapumzi kuko vyenye angelifanya. Na mtu huyu angefanyaje basi? Angepona. Na hivi alishakufa, historia inafanya nini? Inaishia hapa. Tunaamini tu kitu kimoya, atakuwa mfufua basi siku ya wanane. Hata kama tungali taenda pale, na vile inakuja. Nataka niwaambie, imani yetu muweke kisari pale. Itaamini kwamba anaweza kututendea hata vyenye hatuyasikiaga vilitendekaka tangu dunia iliumbwa.
Amen.
Hatukusikia vilitendeka kwa nabii fulani, kwa mtume fulani, kwa mchungaji fulani. Me kwangu mie leo mimi naamini niko wa pekee, anaweza ifanya hata sijawahi kuisikia alifanya fasi fulani.
Amen.
Uchambuzi wa maisha yetu ya kiroho inatakiwa swali kujiuliza, imani yangu inakuwa na ngazi gani? Imani yangu kwa Mungu inakomaa, inashuka, inaketi, inaendelea. Amen.
Amen.
Je vous pose la question. Nani mwingine mwe mlisikia alitembea mumoto na akatoka ndani? Pour que Meshach, Shadrach na Abednego waambie Nebukadneza anaweza. C'est ce que déclare la Bible. Haleluya.
Amen.
Biblia inaniambia mfalme akawaambia, Mungu gani mtawaokoa hii mkono yangu na hii tundu ya na hii tanuru ya moto yenye inafanya nini? Yenye inawaka hivi tulisha multiplier bukali yake mara ngapi? Mara saba. Na bako wanaiangalia hivi, mfalme anawauliza, mwe watoto twende alarge na nyinyi. Kuna mwingine mlisikia alikanyaga moto akatoka amo. Ndio mwanze jua kama leo mtaingia amo na mfanye nini? Na muitoke amo. Ni ba muyomba yenu waliingia amo bashangazi au banani. Ndio mseme tutajifunza kwa bashangazi waliingia amo na wakaitoka amo. Nadhani ndio maulizo ya mfalme ile kwa wao. Oh, haleluya!
Amen.
Mnatakiwa imani yenu itoke imani hata imani. Hatutabakia jinsi tulivyo. Malheureusement sasa mnaimbaka sitabaki kama nilivyo. Maana yake huko unaona tu niko na dolari 100, omwe sitabaki na 100 niwe na 200. Si ndio ile tu ndio mnaonaka sitabaki kama nilivyo. Mnasahau kama imani ndio inaleta ile dolari. Kama mngeshughulikia kubadilisha imani, na mifuko yenu ingebadilika, na maisha yenu ingebadilika, na ndoa zingebadilika. Sababu ile imani inafanya isiyowezekana iwezekane.
Yes.
Parantesi kidogo. Ndiyo maana mpiganishe kitu yanaweza kushusha imani. Sababu imani hayo ni mkono ya kutupatia vyote vya vinakuwa kwa Mungu.
Amen.
Vyote. Haleluya.
Wewe unasahau ni imani ndio ilikupatia uchuruzi. Na leo uchuruzi imeshusha imani yako. Wewe umesahau kama imani juu ya kuamini ndio maana ulizalaka. Wewe unasahau kama juu ya kuamini ndio maana ungali viva. Haleluya.
Amen.
Huyu nilionao anamwambia kama hata zalaka tena. Ulikuwa na watoto ngapi ile wakati? Wawili. Leo uko na wangapi? Watano. Roje nyuma ya wale wawili ukakuja wengine wangapi? Hata na wewe peke na wewe ulishajua kama hivi haiwezekani. Na Mungu alimfanyia vinawezekana. Nakumbuka wakati moya kama Pastor Gesala atakumbuka. Tuko ushirika, nilikuwa na mafundisho ya 21 jours. Niko nafundisha kwanza nalingana na silabisi hili. Niko nafundisha isiyowezekana isipokuwa kwa mkono wa Mungu wenye nguvu. Unaweza kumbuka. Sasa nilifanya desmeni niko naifundisha bibi yake na huyu baba akakuya. Ninashuhudia vile viko wazi. Yeye peke iko temwe. Akakuya akaniambia, "Baba, na mimi naweza zala tena." Nikamuuliza, kwa nini unaniuliza? Juu niliendaka ila Afrika. Juu nilienda kwa ila Afrika. Njoo hapa. Pitale ya Goma. Sasa kizazi yangu wakafanya nini? Bakaiharibisha. Na wameniambia siwezi tena kufanya nini? Kuzaa. Na niko na watoto wawili. Leo umetuambia mkono ya Mungu inatengenezaka hata viliharibika. Pastor Kasali ile siku niliingia mwa equation. Ndamwambia a comprendre. Directement mina forcer somo niko nafundisha. Na mimi nikaingia mtu wazimu nikamwambia kuna bawili beba nawezaga. Kuna Mungu na mwenye imani. Sababu Biblia inasema yote kwa Mungu inafanya nini inawezekana.
Amen.
Na Biblia inasema yote yawezekana kwake aamini. Nikamwambia ukiamini inawezekana. Akaniambia na mimi naamini ule Mungu wako itawezekana.
Amen.
Haleluya. Bibi yangu iko témoin. Baba moya sitamsema jina, mwenye baliishi naye Goma, akakuya waza akatukusanya naye, anakuya na bibi yake na madamu, akatuambia huyu mama na bwana yake biko wanawadanganya bure. Mimi najua kuna vingine vinatuma banajifungia kunyie sana, batawadanganya bako banabambia mubaombee bazale, hawawezi fanya tena nini, wezi zale. Si peke tuliasiste kwenye magonjwa yao na mganga alishatosha kizazi ya ule mama. Waye kwa sikudanganya hawezi fanya nini? Hawezi zaa. Sitamsema jina juu naye anamjua. Haleluya.
Amen.
Nini mimi nataka kubambia? Tukue tuna evaluate imani yetu. Tusiwe bakristo bateti. Haleluya. Tusiwe bakristo ba buhurugunyi tu wenye wanaingia mkanisa na bunatoka hapa. Tunapaswa mu imani yetu kila leo tunajichambua. Tunajiuliza, eske mimi naendeleaga au siendeleaga? Eske imani yangu inaongezekaka au haiongezekaka? Eske ilishaingia amo machangement au ingali ya mashaka au ni ya maulizo? Avec votre âge, kuna benye balisha assister matendo makubwa ya Baba, mais ça ne dit rien kuma imani yako. Haleluya.
Amen.
Bibi yake akabeba mimba, unaweza kumbuka. Ya kwanza, hii nyuma ya pale, ile mimba ikatoka mkliniki, unaweza kumbuka. Juu vile ndio Mungu anataka tuone kama utasema oh, unaanza jishakia wewe peke. Ikaingia ya kwanza ikatoka. Ule baba akakuja akaniambia na bibi yake, sikukwambia walikudanganya. Haikuwa mimba pase, ni malevio. Ni malevio. Kweli huyu baba atakudanganya. Katoka ushirika tukakuya hapa, bakakuya. Akakuya akaniambia mimi siku ya leo nikushambulie juu ya kutoka ushirika. Mimi nilikuwa nikwambie mubale watu yote wanakufuata, be batakusumbua ni baba Dani na mama Dani. Achana na wale watu. Hii maombi utawapondea yako, uiwewe yako wengine. Nyinyi mnaweza sahau. Mimi nakumbukaga semene moja tulikuwa na priere humu. Mungu akatuambia tuombee mama Dani deliverance. Mnaweza kumbuka? Kibaya mnasahau waka. Haleluya.
Amen.
Sasa leo kuna watoto ngapi? Nadhani mulipe ile jina yangu, si mulibe baba. Kunoeli. Kunoeli mwili. Leo iko na watoto tatu. Nadhani mimi ndio muombaji wa kwanza, si ya muomba shukurani kwa wale watatu. Maraba leo mimi nakuomba mbele ya wote, mbuzi tatu. Kila mtoto na nini?
Haiko taarifa marabi naiomba mbele ya nyinyi wote na mnikemea aseme hapana. Hawa wote na wanaitika. Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Awe pamoja na nyinyi. Mimi nafika pale ile témoignage icrée imani mwenyewe ibambie hivi. Hata siyasikia walifanya kwa X, siyasikia walifanya kwa Y, mais mimi imani yangu ilishatoka mwa ile niveau.
Amen.
Kuko maniveau zenye imani yetu haiwezi ingia amo tena. Kuko materrain, haleluya, zenye imani yetu haiwezi chezea amo. Par rapport ni tulishaona, ni tulishasikia, ni tulishafunzwa. Hayombe imani yetu ibakie pale pale. Inaomba itoke imani iende imani nyingine. Haleluya.
Amen.
Labda yeye anaweza kusahau jua alikuwa alishatoka ile wakati, lakini bibi yangu anaweza kumbuka. Na mimi naishuhudiaga wazi, na pastor wa Kangulia alimwambia hayo wazi. Akaoa, tukaenda kwa mganga fasi zote. Mkwege njoo wa mwisho alirudisha faranga za test, Pastor Kasali Dieu témoin. Akazirudisha akaambia pastor wa Kangulia, unamjua? Salifundisha hapa dernièrement. Mkwege akazirudisha akasema vous êtes mal créé. Na basi kudanganya sasa wende wapi hautazala. Akauliza mwenzangu unakuwa mtu gani? Akamwambia mimi nakuwa mwinjilisti. Anamwambia usingekuwa mwinjilisti ningekwambia uende wewe mwingine. Juu hautafanya nini? Utazala. Mais vile uko mwinjilisti na mimi ni mwinjilisti, basi kuambia ufanye nini? Na leo iko na watoto ngapi? Wakati mimba ya kwanza iliingia mtumbo, bali mgeuzaga matériel didactique kwa hospitali. Si mnajua baba kwetu hawazoe pita kumaeko. Sasa naenda zala, bakaona kama inaomba zala na césarienne, wakasema uende kwanza kueko. Sasa naenda kueko, mtoto haiko mkizazi. Bako wanaona tu ni sachet tu moyo tu inakamata tu mtoto hivi mtumbo. Na kila daktari anaita mwenzake, mkwe muone marari tunaona hapa. Mkwe muone marari tunaona hapa. Huyu mtoto kama aliingia kama itumbo hae. Mbona yeye haiko ndio mnaita chigozi? Mbona hana chigozi? Mbona hana nini? Huyu mtoto anakula nini humu? Juu mama hakwenda kizazi. Ni anazalaka.
Amen.
Hii. Ni anafanya nini? Anazalaka. Akageuka matériel didactique. Bastagiaire na bakawaita. Mkwe muone kumbe mtoto anaweza ingia mtumbo bila placenta. Ndio placenta. Mkwe muone kama mtoto anaweza ingia mtumbo bila placenta. Oh, mama yuko anajiuliza, kama watu ni kunizalisha walisha nigeuze sasa kuwa popi. Huyu aguse mtumbo ageuze huku. Huyu angalie. Me leo iko me Mungu akatuambiaga kwa sababu ya maombi yenu sitampatia watoto mingi. Mimi ndawaonyesha kwamba mie Mungu nadhani nakumbuka kama mimi naweza. Mimi sitampa ba mingi. Mimi vile mnalia sana ndabafanyia vile siyafanyia wengine.
Amen.
Tukawaza ni mzaha. Iko na bafie bawili na garçon moja. Garçon wakiko msete mane sasa wa mwisho. Kana kuna Mungu anajiri miujiza. Iliomba apate watoto 4, 5, 6 ndio Mungu anafanya muujiza. Hata moyo pasera, hata moyo hangemuonyesha kama Mungu ni wa ajabu. Hii mimi nawashuhudia hayo haiko ya mahubiri wazungukaji, ya wajakazi na wajalume, ya mapasere ya kujisifu ba masifa, nilibiishi na nilibiona na ikanipa kutoka imani hata imani nyingine.
Amen.
Eske haiko? Madame anakumbuka nilifika période esipite burale mashango. Juu na bakwabo garçon na bakwabo bibi wanasema wewe ndio ulisemaga watoto waoane. Wakunika. Mtoto wetu akufe na hazale. Bakwabo bibi wanasema mtoto wao anaweza zala. Bakwabo ulianga sema gumo wabo yeba kadro kwa wakabusha. Hakuna mwanazala tasi. Hata itoto yake ilikuwa yote ilishakuwa mkeke haiwezi zala tena. Mimi atakuwa anasema itoto yangu. Bichio chini hewe nayo. Chali kola hii mbwene hijo. Mungu awawezeshe.
Amen.
Bakasema siku tunaona unapita hapa Mwira tunakuua. Ema batoto wetu bakufe kusenka sasa au bananeza senka bila mtoto. Tutajua. Na asifiwe Mungu Baba.
Amen.
Ile neno kusema kutoka imani hata imani, me hamkufuata vizuri, kwa sababu mwenye haki wa Mungu ataishi.
Ishi kwa imani.
Mseme mkifransa, le juste vivra par sa foi. Vivra pour dire quoi? C'est conjugué au mode égal. Futur. Alléluia.
Amen.
Futur pour dire quoi? Ni mode yenye iko continuel en d'autres termes. Il vivra.
C'est-à-dire leo anaishi na kesho ataishi na kesho yake. Mais imani ya leo inatosha kubia leo. Ambia aliye pembeni, imani ya leo inatosha kubia leo.
Amen.
Unatakiwa imani nyingine kubia kesho. Haleluya.
Amen.
Msikuwe mnarizika na imani ya leo.
Ndio.
Imani ya leo si tuko tunaconsidérer kama inatosha tu kubia wapi.
Kupita.
Et dans le cas contraire, mimi natakiwa tena nini? Fizi. Mimi natakiwa sasa niingie tena mlabo ya kuchunga vya wapi? Juu hii imani ya leo mimi na considérer que imeshinda tu ya leo. Mais qui prouve que itashinda na vya kesho?
Ndio.
Juu Satan c'est un malin.
Ndio.
Shetani ni nani? Mjanja. Akaona tunamshinda kwa hiki, anafanyaje basi? Analeta kilicho nguvu, cha kesho kina nguvu kuliko cha leo. Kumbe kama ni vile tunatakiwa imani yetu ya leo tuhakikishe ya kesho itakuwa nguvu kuliko ya leo, sababu ya leo vinakuja na pression nyingine.
Amen.
Vya leo ni magonjwa, mais vya kesho ni mauti.
Ndio.
Imani yangu inaniambia magonjwa inaponaka, mais inahofia nini? Mauti. Amen.
Amen.
Eske bien ndasema ni kweli? Bibi ndio atasema kama ni bongo. Je me souviens siku moja wani alikufaka. Ni kweli? Na banatuita banatuambia mtoto mtoto mtoto. Mimi natoka kwa hospitali njoo hii période ya hii accident. Na wewe ilikuwa nini? Ilikuwa opération. Na shibote tunatoka kutest. Oh, banatuambia mpite hapa kwa Papa Shabani msiende kunyumba. Tuko tunajiuliza tutaenda fanya hako nini? Tulikuwa na shemasi nani? Baba mama banasabaga mbio. Baba Sami. Jina yake alikuwa anaitwa nani? Rwangabo. Desire. Ah. Kumbe mtoto wali au ningali pale ulu nakumbuka kwa ile kijiji yetu ya nani ya Sinai. Kumbe mtoto alitaenda munini mkorali. Na mapepo ina kama mapepo kama visukumizi na kamata mtoto ninaniga ile imbwa. Bana beba mkorale. Tulikuwa na kiana alikuwa anaomba sana. Unaweza mkumbuka Bienvenu. Dunia nayo inakulaka ilishamkula. Ah, lakini ile kiana unajua kama ndio alitupatia kanisa ya Sinai ule kiana. Bienvenu akaomba akaomba. Kumbe mama Deje na wanasikia. Bana beba itoto mnyumba wake. Kisha jiende. Mesikumuowesha juzi.
Amen.
Juu ushuhuda ya pale ilikuwa mrefu gisi tuliombaga na gisi biliendaka niache. Na bialitapikako na kuikumbukaka. Mimi nabaambia hakuolewa juzi.
Amen.
Kama hukuwa uliza na wenzako walikuwa. Haitakiwi si ni kweli sikatae. Tunaweza omba Mungu wa baba yangu sikatae. Tunaweza omba Mungu wa Kasani sikatae. Mais inaomba degré ya imani nyingine. Leo niliomba Mungu wa baba, mais inaomba kesho ule wa baba nimgeuze awe wangu na mimi.
Wangu. Ndio.
Pour que batakuya nyuma nao waanze sema na mimi.
Mungu wangu.
Na mimi watoto wangu na mimi waanze sema wangu vile na mimi nilisema wa baba yangu.
Amen.
Imani toka imani.
Amen. Amen.
Hayumbe imani yetu ibakie tu pale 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 pale. Haleluya.
Amen.
Tusome Biblia nisiende naeleza na hatusome. Sio mimi nilikula saa zenu. Mimi ninatakiwa kuhubiri saa moja. Hawa mabwana hapako wananipatia ile saa moja. Hata na wewe mjuma ilipitaka. Mungu awabariki nyinyi. Vile vilianza tangu shamba ya Edeni. Bwana awe pamoja na nyinyi.
Amen.
Bwana awawezeshe. Tusome Yohana 11:21 hadi 27. Turuke 39 hadi 40. Tusome tusikie Biblia inasemaje.
Yohana 11,
21 mpaka 27. Muwe na souplesse.
Yohana 11,
Et d'ailleurs hata ni kokote kidogo, si leo ni jeudi. Na mnajua jeudi tuna kawaida kidogo. Kwanza mzee wangu hapo anasema mpaka saa hii. Waiko. Ndio wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yohana 11 21 hadi 27, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa.
Bwana. Maana yake nini? Mimi naamini wewe mnakuwaga dawa, mimi wewe hamna ufufuo.
Wana bukochiri ya uma uma. Akafuloje. Le ndio imani ya Martha hii. Kama ungekuwa ndugu yangu angefanya nini? Hakuna Yesu.
Ndiyo.
Donc absence yako imefanya nini?
Nimemuua ndugu yangu.
Umeua ndugu yangu. Na bichuchishira tu. Donc unakuya tu mesione tena wewe unakuya fanya hapa. Haiko ndio exegese ile neno ile. Unakuya kutulilisha tu mara ya pili. Juba Yahudi walikuwa sanyi barega. Mie wabo mie. Nali nipigia kasombe. Sivile ndio barega banaliaga. Nyi bamusha hata baba yenu wakufa, mimi mko tu hivi. Huyu niliona analia tu kidogo na mwisho nikaona anaanza panguza machozi. Ilikuwa kilio ya baba. Pasero apata vile kufa meusi, usungele unajitwanga twanga chini. Mebe zenu barega utashangaa. Nali nilipia moto. Nali nipiga kulibega siku moja akanipatia chance. Mie wabo mie. Vile ndio Wayahudi nao walikuwa wanalia. Martha kusema vile ndio alijua Yesu ni Myahudi na mimi ni Myahudi. Juu Myahudi yeye alikuwa na ile ekipe ya bafam pleureuses. Kama kilio iko kuko ile orchestre ya kupapatia franga banakuya fanya nini? Kuharmonize kilio. Banaikoleza. Huyu analia mteno, huyu msopa, huyu alto, huyu basi. Sa Yesu alikuyaga kilio tena ikafanya nini? Na Martha anamwambia omwe haungefanya nini? Njugu kuya yako unatufanya tena nini? Na ungekuwa alikuwa wazi yule dada, na ungekufika hangekufa. Imani yake iliegemea upande mmoja. Ilimuona mo Yesu uponyaji. Na ni kweli Yesu anaponya. Ne kumbe haikuelewa anaponya kama anaweza fanya nini. Pale ndio ninataka imani yenu iende. Hiki anakiweza na hiki nako anakiweza.
Amen.
Hata sijawahi kukiona kinatendeka au kukisikia na masikio yangu kwamba akakifanya mahala fulani.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa.
Eske hajipinge?
Ndiyo. Anajipinga.
Kuna kwaga baba tu badamu na hivi baba mama na baba yote. Ndio kweli Mungu anaweza. Ni kweli Mungu anaweza. Ni midia anaenda tafuta mdomo. Uendelee yako.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Akamwambiaje? Ndugu yako atafufuka.
Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuko siku ya mwisho.
Ninajua atafufuka siku ya Martha anajua maandiko.
Ndiyo.
Mbona msemi Martha anajua maandiko?
Ndiyo.
Anaielewa.
Ndiyo.
Na imani yake haimwambii kwamba na hata sasa anaweza kufufuka. Hakuona ile mnaitaka l'impossible mu Yesu. Hakuona kama huyu anaweza kumfanya na leo afufuke. Mbile vyo unaniambia Yesu, mimi naviamini. Kuna benye banaamini maandiko kinyume. Banaiweka kuna nafasi haingeweka ile saa. Ile saa yenye Yesu alikuwa anasema habiko vya ufufuo utakao kuja siku ya kiyama, siku ya mwisho. Yesu yeye alikuwa anaona ufufuo ya wapi? Ya ile ile saa ya muujiza ya ishara. Tandis que Martha yeye alikuwa na mfanye angalisho kusitiwe maandiko kwenye haingeweka.
Ndiyo.
Muweke maandiko dans le temps et dans l'espace. Mwelewe kama maandiko yao haina mipaka, Pastor Gasana.
Amen.
Biblia haina mipaka, inatumika mfutur, inatumika mprésent, inatumika mpassé, inatumika, inatumika, inatumika.
Amen.
Nikiangukia hako tu kwenye mina iangukia hako na niamina tu mwa ile saa.
Ndiyo. Niamini. Ndiyo.
Amen.
Amen.
Ah, watu hawanielewa hata. Nikiangukia hako tu niamina mwa ile saa.
Amen.
Hakuna vya kuniambia ilikuwa ya Wakorinto. Mimi najua mimi ndio Mkorinto kwanza.
Ndiyo. Amen.
Hakuna vya kuniambia no, ni Waefeso ndio waliambiaga. Oh, mkanisa ya Wafilipi ndio vilikuwa vile. Waeko furaha unajua mimi ndio Mfilipi.
Ndio.
Kule kwako ni wapi? Kule kwa unaishi. Nipatie barua kwa watu ya Kadutu mu Biblia. Ndio kuna natuambia kwa ya Wakorintho. Tupatie sasa ya Bakadutu mu Biblia. Barua kwa Bakadutu. Umeri anasahau kwa Chimpunda. Nipatie hayo barua ya Paulo kwa Chimpunda. Barua ya Paulo kwa Katana, kwa na Mnyase Jose Cesar. Nipatie huku kwa huyu mama kuna kwa kabia ajabu. Mnipatie barua ya Katana, mnipatie barua ya wapi? Hai. Ndio maana maandiko ye utakuwa unaangukia yako. Wanaandika kwa Wakorintho, wewe unatosha Wakorintho unajitia.
Amen.
Wanaandika kwa Waefeso, unavuta Waefeso unatia Samueli pale.
Ndio.
Wanaandika kwa Wakorintho unatosha Wakorintho unatia Ngeranya. Unatia barua kwa Ngeranya. Full stop. Mnaanza elewa vyote wanaandika hapa vinafanya nini? Mimi ndio wanakataza hivi, mimi ndio wanaambia hivi. Watu wacha kwa fujo.
Ndio.
Oh, wayeko vilikuwa vya Wakorintho. Mnipatie basi na ya Wakongomani.
Amen.
Mungu awasaidie.
Amen.
Ninaamini yupo mtu yuko anaelewa. Twende waego usikie.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Alimwambia nini Yesu? Ufufuo. We mama uko unanibeba mlia ngapi? Mimi ndio vile vyote vya huko unaeleza. Donc Yesu anaactualiser parole.
Amen.
Anaactualiser. Oh, hallelujah.
Amen.
Inafaa tuwe tunaactualiser neno la Mungu.
Ndio.
Tunalimettre à jour. Hakuna vya kusema bilikuwa, mimi unasema bitakuwa.
Itakuwa.
Amen.
Ikuwe.
Twende papa. Ushachoka.
Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi.
Anao ule uzima. Ataishi.
Amen.
Naye ndiyo.
Acha nikufasirie. Yesu alisema maneno mawili pale, mnifuate. Mimi ndimi huo uzima na ufufuo.
Ndiyo.
Maana yake anasema saa hii ndamfufua.
Ndio.
Na mwenye ataniamini ajapokufa ataishi. Maana yake ndamfufua, mimi nyuma ya siku atafanya nini? Atakufa tena. Mimi nyuma ya kufa ndio ndakuwa mfufua, nao nilimfufula kama nione.
Amen.
Habaelewa hata.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Donc Yesu aliprepare akili za watu pa, mimi hapo hawakuelewa. Saa hii ndamfanya nini? Namfufua. Ndio niwaonyeshe kama mimi ndio ule uzima na ule ufufuo.
Ndio.
Me kwa sababu naye kuna neno linamfuata kufa uta atakufaga tena. Me nyuma ya pale atafanya nini?
Utakuwa milele.
Ataishi. Maana yake la vie éternelle.
Eternel. Amen.
Haleluya.
Amen.
Donc Yesu alitaka kuambia Martha, na uzima wa dunia umo mkono yangu, na wa kule kumbingu iko mikono yangu.
Amen.
Amen.
Mimi naweza wapatia miaka mimi nataka na mnaishi mai dunia, na shetani hata wanyang'anya.
Ndio. Ndio.
Na sasa mimi nasema mtoke humu hata warekipere. Ndababeba tena maisha ingine. Haleluya.
Amen.
Twende. Ile ni masomo ya watu wakubwa, wadogo hawawezi elewa.
Ndio.
Ndiyo. Naye kila aishiye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele.
Maana yake na mwenye ataniamini hata kufa hata milele. Maana yake nini? Hataenda jehanamu.
Naam. Amen.
Hana mauti ya pili.
Amen. Ya pili. Amen.
Ulishafika aya ya ngapi?
Ya 26.
27.
Tunamaliza 26, tumalize kwanza. Je, unayasadiki hayo? 27. Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Amina.
Amen.
Kwa naamini vipande. Ambia aliye pembeni usikale juu unatasoma karante na tumalize.
Ndiyo.
Ambia aliye pembeni acha mahubiri ya kumidomo midomo. Mwambie acha maneno ya midomo midomo, mwache vile.
Amen.
Waebrania sura 4 aya ya 2 usisome. Inaomba imani yenu ichangane na neno la Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo ninaamini. Kama we eske ukinyamazia tu hapa hautaweza kama Martha aliamini.
Ndio, ndio.
Pastor Kasaka, hawezi ona sawa Martha amebadilika pale na vitu vinakamata.
Ndio. Ndio.
Mesaya Yesu anakaribia kaburi.
Akamwambia sasa nuka.
Mwambie pardon.
Shamba.
39 kisha umalize mpaka 40. Na nibache tuombe Mungu wetu.
39 inasema, Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana,
Akamwambia ni siku hii ananuka.
ndiyo,
Maliza.
Bwana ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
Ambia aliye pembeni, kwa nini wewe peko ndio unajipinga pinga?
Yesu akamwambia.
Wewe peke. Eske kuaya 27 Martha hayaonyesha kama ameokoka? Sababu Yesu anamwambia unasadiki yale mimi nakuambia. Na anainama mbele ya Yesu anamwambia ndio Baba, ninaamini kama wewe ni mwana wa Mungu uliye hai na vyote viko mkono yako. Kuko Bakristo wanatudanganyaka, tunawaza tulishakuwa na watu. Mpaka unafurahi unasema haleluya. Memutere. Batakuacha. Yesu anasema mpaka hapa anafikisha Martha kunukuta ya mwisho.
Ndio.
Anasogea kaburi anasema mlimweka wapi?
Ndio.
Wanasema hapo. Anamwambia okay, ninyi wenyewe mtumiki.
Tumike nyewe peke. Tosha.
Muondoe jiwe ninyi wenyewe. Amen.
Amen.
Ambia aliyepewa uko na wazo Yesu atakubebea vyote. Wewe na wote abeba mfikishe hapo.
Ndio.
Kwa hiyo wewe pekee utatosha kwako mpaka mkutane kumsalaba pale Golgotha. Akasema muondoe jiwe. Yule yule Martha mwalisha tudanganya naamini, na ndiye anamwambia pardon. Burafiki haitaisha Yesu. Burafiki yetu inafanya tu nini?
Naendelea.
Itaendelea tu.
Ananuka sasa.
Ninaona kama ulikuwa tu hapa tu kabisa, ulikuwa tu ni objectif yako ni kutulilisha tu. Bo amekufa tuachie pale. Burafiki itaendelea. Tuko tu bandugu. Na tunaamini kama uko mwana wa Mungu. Na usiogope Martha. Mimi ndio ufufuane sema na Emile utamfufuaga siku ya mwisho. Haiko tena vya leo. Tutimagine siku ile Yesu hapa iko humu. Kisha tuambie tuondoe jiwe. Ananuka. Niliwaambia siku moja kama baba angehesabu mabaya yenu nani angesimama? Ambia aliyepewa usikuwa unajisifia maombi za uliomba unawaza ndio zinafanyaka. Achana na bile. Achana na bile. Uliomba ni devoir yako. Nibangepima ile maombi haingeleta vile vile ulipata.
Amen.
Uliomba tu, uliomba juu ni devoir yako. Oh, niliomba siku ine kaburini, niliomba siku ine mubahari. Achana na vile. Msiwaze vile tuko tuna declare juu ya 2023. Sasa vitakuya ni kwa neema ya Baba.
Ndio. Ndio.
Ni kwa macho yake ya rehema. Ni kwa macho yake ya huruma tu anasema mimi nabahurumia Mungu.
Ndio.
Iko sasa inachanganya watu. Est-ce que vraiment Yesu angetenda juu ya Martha, Lazaro angefufukaka?
Hapana.
Kwenye wanaanzana na yeye, vikwazo yaanza, ungekuwako hangekufa.
Ndio.
Donc par là Yesu kama ni wakukwazika anasema unaniempitea.
Nakuwa mwinjilisti.
Donc unasema njoo niliua kaka yako na Yesu na vikwazo inafanya nini pale mara moja?
Kwa mwinjilisti.
Sana karibia naye anamwambia achana na vile Yesu. Kaka yetu alishaanza fanya nini? Alishaanza nuka. Muujiza ndafanya ni yenu wewe na kaka yako. Me wewe unanizuia tena singesema nafa kolo ndamanyiri.
Ndio.
Mimi nataka kufa kubya sijui mimi naachia pale. Anatutendeka tu juu tu ni baba yetu.
Amen.
Anatupatia tu juu tumeokoka. Juu anatupenda, juu anatujali.
Amen.
Haleluya. Neno la mwisho la Yesu. Twende 40.
40 nasema, Yesu akamwambia, mimi sikuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Akamwambia, Amen.
Amen.
Kala ya.
Amen.
Nilishakuambia ukiamini.
Maana yake Yesu anafasiri nini? We mwalimu wa École du Dimanche, maana yake anamwambia vile uliamini mimi naponya, mimi nakwambia na uamini kama mimi naweza kufufua. Imani yako haiombi wewe na mgulu moya, inaomba ujua anaponyaka beni bako bagonjwa. Mena ikwambie na wagonjwa wanaweza fanya nini? Wanaweza kufa na naweza bakufua. Na hawatachunga mpaka siku ya ufufuo, mesa hii anaweza kuwafufua. Haleluya.
Amen.
Mungu awape neema. La deuxième question, mu auto-évaluation ni kujiuliza kiwango cha imani yangu, kiasi cha imani yangu, kukomaa kwa imani yangu, degré ya imani yangu pendant des années nimeokoka. Kuna benye bako na miaka hapa inaweza jaza sasa kitunga. Mais est-ce que ile miaka ina définir na imani yako? Amen.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Asubuhi ya leo.
Amen.
Kesho tutaziona tabia za Mungu zinazotumika na imani yetu. Zinasaidia imani yetu itoke imani hata imani. Tukiziwaza hapo tu, oh, Mungu iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Inatosha imani hapa, inaibeba kiwango kingine. Msimame tuombe Mungu. Mungu awabariki.
Amen.